Mtazamaji, taarifa zaidi utazipata kwenye KTN News mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza ambapo itakuwa na maelezo zaidi. Kwingineko, waziri wa michezo Ababu Namwamba alizomewa na kukemewa na wabunge na kulazimishwa kuomba msamaha baada ya waziri huyo kuiandikia bunge barua akidai kuwa wabunge walikuwa wakitegemea uvumi tu kupata taarifa zake. Kulingana na wabunge hao, barua hiyo ya Ababu Namwamba ambayo iliandikiwa maspika wote wawili ilidunisha hadhi ya bunge hilo na vilevile kupuuzilia mbali masuala ambayo wabunge wanazua kuhusiana na utendakazi wake kwenye wizara ya michezo. Mwandishi wa masuala ya siasa Chris Thairu na taarifa zaidi.
Masaibu kuhusiana na wizara ya michezo yanayomkumba Waziri Ababu Namwamba yaliendelea kumkabili alipofika mbele ya bunge kujibu maswali kuhusiana na tuhuma za usimamizi mbaya wa wizara hiyo. Na hata kabla hajajibu maswali hayo, wabunge walichukua muda kumkemea na kumfokea Waziri Ababu Namwamba kwa barua aliyoandika akipinga madai hayo kwa kuyataja kuwa uvumi tu.
That he is okay to appear before the committees, relevant committees, but he has a problem with being oversighted by plenary. Neither the leader of majority nor any member of parliament is here serving at the whim of any cabinet secretary. We are here as a people's representatives to oversight.
This House can choose to transact its business in the manner it deems fit. It is not for anybody else to direct it how to go about transacting its business, including the business of inviting people.
We did not give them the privilege to walk into this house. They must know they are strangers. Right now, they are strangers. And at best, they can only be witnesses whom we summon from time to time in our own wisdom.
Katika barua hiyo aliyowaandikia maspika wote wawili, Waziri Ababu anadai kuwa bunge halistahili kutegemea madai tu.
I found this letter rather condescending to the institution of parliament. And when a minister says that we are raising issues on hearsay,
About hearsays, and say that what we are doing here, we are purporting. We are purporting to do the things that we are doing here. We are purporting. And to allow this witness to write to the speaker, where is even the protocol of writing to the speakers of the houses?
Spika Moses Wetangula vilevile alimfokea waziri huyo huku akimtaka kuomba msamaha kabla ya kuanza kujibu maswali kuhusu wizara yake.
Once the chair has given direction on the matter, no minister has any right to give value judgment on that direction. Minister, you will be required to rescind in totality the contents of that letter, tender an apology to the House.
May I therefore, with a lot of respect, withdraw that correspondence and unreservedly tender an apology to the Honorable House.
Pia iliibuka kuwa wanariadha ambao wako Budapest nchini Hungary kwa michezo ya Olimpiki hawajatunzwa inavyostahili.
I want the minister to share the list of the Kenyan delegation who are purported to be the cheering squad.
I am not aware of any J Riders being part of any official delegation accompanying any Kenyan team to any event.
Will this House be in order to demand that the CS Honorable Ababu resigns because he has painted this country in a very negative manner?
There is absolutely no sufficient ground that would cause my resignation because I believe I am performing exemplary well.
Waziri Ababu Namwamba ni mmoja wa mawaziri kwenye baraza la mawaziri ambao wabunge wameendelea kutilia shaka kuhusu utendakazi wao, huku baadhi ya wabunge wakipanga kuwaadhibu. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, mahakama ya Nairobi imeruhusu polisi kuendelea